Boss Mama.
Tuko King Solomon Namanga kwa ajili ya event ya Boss Mama. Hapa maboss mama wote wanakuja na wadada wao wa kazi kwa ajili ya kumtoa out, kumfanya enjoy, kuburudika, lakini kumwambia dada wa kazi asante kwa kukaa na sisi kwa kipindi chote ambacho umeweza kukaa na sisi. Mimi naitwa Anni, nitakuwa na wewe moja kwa moja kwenye hii live kukuonyesha vyote ambavyo vitaenda kutokea hapa King Solomon Namanga. Tumedhaminiwa na Coca-Cola, diapers kutoka Sanitars, lakini tumedhaminiwa pia na Flawless Parts. Bila kusahau kwamba tuna Miss School pamoja na Da Freshers. Naomba nianze kuzungumza na boss mama ambao wamefika hapa King Solomon Namanga pamoja na wadada wao wa kazi, tupate kujua wamejuana kwa muda gani na mengi yanayohusiana. Shikamoo.
Marhaba.
Mzima.
Mzima kabisa.
Hem, tusogee kwanza huko kidogo. Naomba kufahamu unaitwa nani na dada wako wa kazi anaitwa nani?
Naitwa Rehema Iza, dadangu wa kazi anaitwa Shamira Rashid.
Shamira, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Boss mama wako umekuwa naye kwa kipindi cha muda gani?
Nimekuwa na kipindi na cha muda karibia miaka 9 sasa.
Miaka 9. Kwa nini kwenye miaka 9 umeamua kukaa na boss mama wako?
Niliamua kukaa kutokana nilikuwa nakaa vizuri na mama yangu mwenyewe kipenzi, na hapa hadi sasa niko kwenye ndoa yangu toka ule mwezi wa 4 tarehe 10 kashaniozesha, niko kwenye himaya yangu sasa.
Kwa hiyo Shamira umeshamuozesha, lakini bado ni dada wako wa kazi. Anawezaje kufanya kazi na kwenda kwa mume wake?
Shamira nimekaa naye kwa muda wa miaka 8 almost 9 tunaenda. Nimemuozesha kipindi cha corona, bado niko naye, kwa hiyo bado mpaka nitakapomfanyia sherehe ya kumkabidhi rasmi kwa mume wake.
Ukimkabidhi unatafuta mwingine au Shamira bado atakuwa anakuja na kwenda?
Tayari nimeshamtafutia maisha mengine, nilimpeleka ufundi wa kushona, kwa hiyo anaenda kuanza maisha yake mapya.
Hey, jamani, asanteni sana. Shamira, hongera, umepata bonge la boss mama.
Asante.
Mimi nataka maneno yale ambayo unatamani sana kumwambia leo, mwambie hapa.
Natamani tu mamangu kumwambia nashukuru, nashukuru, nashukuru sana kwa kipindi chote kukaa na mie kunilea kama ni mwanae, hadi sana namchukulia kama ni mama yangu. Ni familia yangu mpya sasa.
Basi asante. Haya, naomba niwaruhusu muingie ndani. Maana hapa kidogo jua nisiwachome sana jamani. Huyo ni Shamira na bosi mama wake. Miaka 9 amemlea kama mwanae na sasa hivi anamuozesha. Kwa hiyo tuwe tunajifunza. Karibuni jamani. Mama, shikamoo.
Marhaba mama za asubuhi.
Salama, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rukia ndi Mgwango.
Dada, unaitwa nani? Super dada.
Naitwa Neema.
Neema. Uko na mama kwa muda gani?
Nipo kama miezi 5 hivi.
Miezi 5. Boss mama, kwa kipindi cha miezi 5 ambacho umekuwa na super dada wetu hapa, unawezaje kumsemea kama super dada?
Ni mdada mzuri, alafu nilimchukua kwa malengo maalum, yani ya kumsaidia. Amemaliza form 4, amepata credit za DD, nikasema ngoja nimchukue nikae naye ili nimuingize chuo, nimuendeleze kwenye maisha yake. Sikuchukua tu kama nikae naye tu anioshee vyombo, hapana. Ila nimemchukua naye nimtoe kwenye maisha.
Super dada, kwa hii miezi 5 ambayo umekuwa na boss mama, unaonaje haya maisha ya miezi 5?
Naona naishi nipo kama nyumbani tu, naishi naye yani kama mama yangu.
Leo nyumbani mmefanyaje usafi mpaka kuacha kuko salama? Nataka kujua mmeamka saa ngapi na utaratibu umekuwaje?
Tumeamka mapema tu, tumefanya kazi zetu mapema, tumewahi huku.
Tumemwagilizia. Tumeamka saa 11. Mimi ni Muislamu, baada ya kusali tukaamka, yeye akawa anafanya usafi ndani, mimi nikawa naandaa nguo, akamwagilizia bustani, akawapa kuku chakula na bata, tukamaliza, tukachemsha viazi vyetu, tukanywa chai, tukatoka.
Basi kwa sababu leo umemtoa super dada out, mimi naomba niwaruhusu muingie ndani. Hii outing ya leo ianze kunoga.
Asante, tunawapenda sana jamani kwa kututoa outing. Maana yake Chanika na huku sio mchezo unajua.
Asante sana. Super Mama Boss Mama event ndio inatufanya tuwe hapa King Solomon Namanga, lakini super dada wa kazi ndo ambaye tuko naye hapa. Mimi nataka nianze na super dada kabla ya kwenda kwa boss mama. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Cool.
Cool.
Yeah. Cool.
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 Hey, naomba boss mama alielezee hili jina. Boss mama. Habari?
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Clara.
Oh, Clara, jina la kizungu. Huyu naye Cool.
Cool. She's real cool as you can see her.
Ni mwenyeji wa wapi?
Huyu ni mwenyeji wa Mbeya.
And umekuwa naye kwa kipindi cha muda gani?
Miaka 2.5 sasa.
Katika hii miaka 2.5, is she cool as her name?
She is very cool like her name as you can see her. Yes, tunamwadmire. Jina lake Cool linasanifu vile alivyo. Nampenda. She is not perfect, lakini Tuko naye ni kwa muda, tunampenda as a family. My children, though they are older than her. Yes.
Cool. Miaka miwili ambayo uko na Boss Mama. Leo iwe ni super dada wa kazi na tumekutoa out. Kwanza pongezi kwa kukaa naye kwa miaka miwili. Alafu katika hii miaka miwili maisha yamekuwaje?
Maisha yako vizuri kabisa, yako vizuri kabisa kwa sababu nilikotoka mimi ninaishi na baba tu, lakini nimekuja kwake I feel kumuita mama kweli, na I feel kwa sababu ananicare. Yeah, ananicare like mtoto wake kabisa. Kwa hiyo na mimi nina mtoto na amenipokea, lakini ni mkali kama namlelea mtoto wake. Yani nafokewa like yani ni mjukuu, yani ni mama, ni bibi pia. Yani na feel kweli niko nyumbani, si feel kama niko nafanya kazi. Kwa sababu kazi sifanyi peke yangu, ananisaidia nini na mjukuu wake, yani kwenye upande wa mjukuu, sababu mimi mama mtoto wangu hajalelewa na bibi nilikotoka, kwa nafurahi anavyomkea. Hivyo nampenda.
Jamani, asanteni. Na kiukweli mmependeza and you all looking cool. Naomba niruhusu muende ndani mkaanze kuenjoy yaliyoandaliwa humo ndani. Jamani, Boss Mama event ya leo ina mambo mengi. Kuna watu wanaitwa cool. Habari?
Nzuri, habari yako?
Salama mzima.
Mzima.
Boss Mama pamoja na Super Dada. Mambo Super Dada?
Safi, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Inesi.
Eunice.
Ines.
Ines. Leo kuna majina ya kizungu humu. Boss Mama unaitwa nani?
Naitwa Anastasia.
Anastasia. Uko na Super Dada kwa kipindi cha muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4 Super Dada, miaka 4 sio mchezo. Kwa nini umeamua kutulia miaka 4 kwa Boss Mama?
Mama ni mzuri, nimempenda, maisha ninayoishi na upendo anaonionyesha kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru. Maana sehemu niliyokuwa na sasa hivi sehemu niliyopo kwa kweli namshukuru. Kanishauri vitu vingi, unaona, na bado anaendelea kunilea kama mtoto wake. Yaani naishi kama mtoto wake, ni sehemu ya familia yake. Yaani malezi ninayoyapata ni tofauti na ambayo nilikuwa nayo mwanzoni. Yaani sasa hivi nashukuru sehemu niliyopo, kwa kweli namshukuru.
Boss Mama, mimi nafahamu katika malezi kumlea mtoto wa kike ni changamoto kidogo kutokana na vinavyopitia. Miaka 4 naamini alikuja kwako akiwa bado ana ule umri wa ujana. Malezi na changamoto ambazo umepitia kwake ni zipi?
Kiukweli changamoto ni ndogo sana, kwa sababu ni mtoto ambaye unamshauri kitu anakusikia na ni mwelewa. Na kwa kipindi chote nilichokaa nacho hajawahi kunisumbua. Ninachomwambia ndicho anachofanya. Ndio hivyo. Lakini kinyume na hapo sijapata changamoto kubwa sana. Changamoto ni zile za kawaida za kama mzazi unapokaa na binti na kuelekezana vitu vya kawaida vya nyumbani na hivyo kama hivyo. Lakini kinyume na hapo sina changamoto kubwa kihivyo kiasi cha kusema kwamba hivi kwa nini naendelea kukaa na huyu binti. Hana shida. Ni msichana ambaye anajielewa, anafanya kazi zake, mimi ni mwajiriwa. Kwa hiyo yani nikiondoka sina shida, na kwa sababu najua nyumbani kuna mtu, hata nikirudi saa 4 za usiku sina pressure, najua watoto wangu nitawakuta wamekula, wameenda shule, wamerudi. Yani yuko vizuri. Anafanya kazi zake bila kugombana na mtu yote.
Leo ni weekend na kawaida nyumbani watoto wameshazoea weekend, tunakuwa na mama, tunakuwa na dada, tunafanya shughuli zetu pamoja. Leo mmewaachaje watoto nyumbani?
Kiukweli nimelazimika kuacha watoto kwa rafiki yangu na jirani yangu ambaye tunaelewana naye ana watoto. Kwa hiyo nimemuomba, nikamwambia naomba tukae na hao watoto ili nimtoe outing huyu binti.
Jamani umetisha sana. Naomba niwaruhusu muende ndani. Na asante sana kwa kuacha watoto kwa jirani ili super dada wa kazi aweze kutoka na kuja kuenjoy. Jamani, watu wanawapenda masuper dada wao wa kazi. Leo tutajivunia mengi sana hapa King Solomon Namanga. Habari?
Salama.
Naomba niwasogeze hapa kidogo. Ehe. Sasa super dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Frida.
Frida. Boss Mama, unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Mimi naomba niombe ukweli. Mnaonekana kama mtu na mdogo wake. Yaani sio mtu na boss mama wake. Umekuwa na Frida kwa kipindi cha muda gani?
Mwaka mmoja na miezi 2.
Kwa mwaka mmoja na miezi miwili. Boss mama wako, kwa nini umeamua kukaa naye huu muda wote?
Kwa sababu ana upendo, hana roho mbaya, hana ubaguzi, anaona wote ni kama watoto wake.
Leo mimi naelewa kwamba una familia na leo ni weekend. Watoto mmewaachaje nyumbani?
Watoto nimeacha kwa mama mkwe wangu. Mawifi zangu wako pale, mama yuko pale ananisaidia kuwatunza kwa siku ya leo.
Ili tu uweze kumtoa super dada wa kazi.
Ndio.
Sasa mimi leo kwa sababu umemtoa, najua kuna maneno mengi unatamani kumwambia. Leo nataka kumwambia tu maneno mazuri mazuri Frida.
Nataka tu Frida ajue kwamba nampenda, namthamini, namjali na namshukuru sana kwa kunilelea watoto wangu. Mungu ambariki sana.
Frida. Umeamua Okay, maneno eh?
Asante.
Basi mimi naomba niwaruhusu muende ndani mkaanze kuenjoy tulichoandalia. Asanteni sana. Boss Mama Event ndio imetufikisha hapa King Solomon Namanga. Shikamoo.
Marahaba dada, jambo.
Si jambo. Wewe ni Boss Mama?
Mimi ni sio bosi mama, mimi ni dada wa kazi.
Boss Mama yuko wapi?
Bosi mama kwa bahati mbaya alifariki.
Pole. Ulivyosikia hii event ya Boss Mama pamoja na Super Dada wa Kazi, kwanza uliipokeaje?
Yaani mimi kwa nilipokea kwa moyo mmoja wote, kwa hiyo ndo maana nikaamua kufuata mwenyewe kwenda studio kujielezea elezea, ndo leo nimefika mahali hapa. Namshukuru sana Mungu.
Umesema Boss Mama kwa bahati mbaya Mungu ameshamchukua, bado uko na familia yake?
Mimi niko na familia yake na baba. Huyo mama alifariki ameacha watoto watatu. Wa kwanza yuko form 6, wa pili yuko form 2, wa mwisho yuko darasa la 5. Kwa hiyo hawa wote nimewalea na nimewalea kwa miaka 19. Nyumba hii moja nimekaa nao. Kwa hiyo ninawapenda na wenyewe pia wananipenda. Leo nimeamua kuja huku.
Leo umetoka sasa kwa ajili ya kuja kuenjoy, na mimi najua wameshazoea weekend wako na mama yao pale, unawalea unacheka nao. Leo umewaachaje?
Wao wawili wako boarding. Huyu wa mwisho nimemwacha na dada mwingine wa kazi. Yupo pale nyumbani na baba yake. Hao ndio nimewaacha wakaniruhusu nije huku.
Basi kwa sababu amekuruhusu uje kuenjoy. Humu ndani kuna mengi mazuri sana kwa ajili yako. Naomba nikuruhusu Super Dada uingie ndani ukaenjoy.
Asante, asante. Kazi njema.
Haya, asante jamani. Kwanza hii ni story unique. Ni Super Dada wa kazi, yuko peke yake, Boss Mama alishafariki lakini bado yuko na familia anawalea watoto. Kwa miaka 19 amekuwa Super Dada wa kazi. Hichi ni cha kujifunza kwamba wewe ukiwa dada wa kazi, jitahidi uwe dada wa kazi bora, kwa sababu miaka 19 kuishi na familia sio kitu kidogo, wanakuwa kabisa ni ndugu zako wa damu. Jamani, watu wamependeza nyie, ukikutana nao leo unaweza usijue kwamba ni wao. Jamani, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wagala. Wagala Shungu ni mdau wa wafanyakazi wa majumbani, kwa maana kwamba mimi na mwenzangu tunatokea kwenye chama cha wafanyakazi wa majumbani kinaitwa Chodau.
Nimesikia sana hicho chama na leo natamani kujua mengi. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sylvia Shines.
Chama chenu cha wafanyakazi wa ndani hasa kinasimamia misingi gani?
Chama chetu cha wafanyakazi majumbani kinasimamia misingi yote ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Kama mfanyakazi ameachishwa kazi, ni sehemu ambayo anaweza akapata haki zake, kwa maana tunamtetea kumpeleka katika mahakama za kazi.
Katika mojawapo ya lawama ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni lawama za kwamba wadada wa kazi wanakuwa treated very badly. Yaani wanakuwa treated kama sio binadamu. Zikija hizi kesi kwenu, mnazisuluhisha vipi na kuzipokea vipi?
Kwa sababu kwa mujibu wa sheria, sisi tunaangalia sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo inawakava pia wadada wa kazi, wadada wa nyumbani. Kwa hiyo kuna katazo la unyanyasaji. Kwa hiyo kama dada anatritiwa vibaya, ina maana hapo ni unyanyasaji na sheria inazuia kumnyanyasa mfanyakazi. Kwa hiyo kama ananyanyaswa, huwa tunamsaidia kudai fidia ya kunyanyaswa mbele ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Kwa hiyo huwa tuna kesi nyingi sana za unyanyasaji, tuna kesi za kuonewa kwenye madai yao, wanafukuzwa bila kuangalia haki za msingi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu kubwa.
Ukiachana na dada wa kazi, kwa wale ambao ni mabosi mama wao, kuna special treatment gani ambazo pia wao wanapata?
Huwa tunaandaa seminars ambazo zinakava wafanyakazi pamoja na waajiri, kujaribu kuwapa elimu jinsi ya kuishi na hawa wafanyakazi wa nyumbani, maanake wanafanyiwa unyanyasaji mwingi sana. Kwa hiyo katika hizo semina pia huwa tunavuka, tunajaribu kushirikisha mpaka serikali za mitaa, kwa sababu hawa wadada tunaanza kuwapata serikali za mitaa na wao ndio huwa wanawafahamu zaidi. Kwa hiyo katika hizo semina tukiweka hizo pande zote mbili, kunakuwa kuna ubalance.
Mimi naamini ndani kule mtatoa pia semina kidogo, si ndio? Basi mimi nadhani tusiyamalize yote hapa.
Kabisa kabisa.
Mmependeza, asanteni sana. Hawa ni wadau wa chama cha wadada wa kazi wanaofanya kazi za ndani. Jamani, mtu anayekuja kwenye hii red carpet sasa hivi anaitwa MC Mama Tarek. Amependeza kupita maelezo. Kama ulikuwa hujui hichi kitambaa nilichovaa cha hii blouse ni sare ambayo tumeichagua sisi EFM na TVE kwa ajili ya event ya Boss Mama pamoja na Super Dada wa Kazi. Mama Tarek, umependeza.
Asante, asante sana Ani. Asante na umependeza. Mashallah.
Asante jamani, jamani. Mambo.
Poa.
We ni timu Uhondo na Uhondo nafahamu ndo waandalizi wetu wa event ya Boss Mama pamoja na Super Dada wa Kazi. Kwa nini mliwaza kuandaa event ya Boss Mama?
Kwanza ni ule uthubutu, lakini pia tumeona thamani ya binti wa kazi. Unajua zamani wengi walikuwa wanachukulia binti wa kazi ni mtu tu wa kawaida, lakini timu Uhondo ikakaa, ikatafakari, ikaona sasa hebu tumpe nafasi Binti wa kazi, lakini pia bosi mama awe anajua anaishi naye ni kama vile ndugu yake wa karibu. Unajua ane, katika maisha ya kawaida kuna watu wananyanyasa mabinti wa kazi. Sasa leo tumewapa outing, wametoka. Utawaona mabosi mama na mabinti zao vile wamependeza. Na yale maneno ya kusema kwamba msichana wa kazi ananyanyaswa, anateswa. Sisi EFM timu Uhondo tumekuwa wa kwanza kuiaminisha dunia kwamba bosi mama anaweza kawa na urafiki na binti yake. Na akatoka naye outing na kula naye kama hivyo, kucheza naye muziki kidogo.
Kwa watu niliowahoji hapa, kuna familia ambazo zimeacha watoto kwa jirani, kwa rafiki, ili mradi tu aweze kumtoa super dada wake wa kazi. Yaani ni upendo wa hali ya juu. Kuna dada mmoja amepita hapa, story yake ni very unique. Amekaa na familia kwa miaka 19, mama alishafariki lakini bado ameendelea kubaki na ile familia na anawalea watoto sasa hivi. Mimi najua wewe pia una dada wa kazi ambaye yuko nyumbani anakulelea watoto.
Na anakuja. Na utamwona alivyotamshi. Tukirudi hapa kwenye pointi ya kuacha watoto jirani, tayari hapa kuna mazingira kwamba watu wanaishi vizuri. Lakini pia kumpa thamani. Yaani ile kumpa thamani binti wa kazi, kumwambia binti yangu tunaamka mapema leo, tunaosha vyombo mapema, tunapasi mapema, tunatoka outing. Jua kwamba hizo familia zinaishi kwa upendo sana. Mimi nataka kuambia mama mabosi wote ambao wako nyumbani, kama wanajiandaa basi waje haraka. Mambo huko ndani ni mazuri, yamechangamka. Na kama unavyotuona tumependeza. Lakini mimi kauso kangu unavyokaona, nimependezesha na mdogo wangu mmoja anaitwa Dida. Anapatikana pale Popo Bawa. Ndio mambo yake hayo. Lakini nani pale nikukumbushe, mabinti wa leo wanashuhuda kwa mabosi zao the way wanavyoishi nao, lakini mabosi mama nao wana zawadi kwa mabinti zao the way wanavyoishi nao. Jamani, karibuni, mko nyumbani, karibuni.
Mama Tarik usimalize. Wewe. Mama Tarik asante.
Boss Mama.
Boss mama, habari?
Mzuri sasa hizi.
Salama, naomba kufahamu unaitwa nani?
Mimi ni mama wa kazi, nani bosi wa mama.
Boss, jina lako?
Agnes Marius.
Agnes, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mariam,
Mariam, umekuwa na boss mama kwa kipindi cha muda gani?
miaka 3.
Miaka 3. Kwa nini umeamua kutulia naye kwa hii miaka 3 yote?
Ah, nani? Yaani ananipa mshahara wangu vizuri fresh, kwa hiyo tunaelewana.
Boss mama, Miriam ni dada wa kazi wa aina gani?
Haina kazi za nyumbani tu, kazi za kawaida tu basi.
Kwako unaweza kumsemea vipi? Dada wa kazi kuna wale wanakuwa jeuri, wengine viburi, wengine wazuri. Kwako wewe kwa hii miaka 3 amekuwa dada wa kazi wa aina gani?
Ogo ni mzuri, mzuri kabisa na hatuta shida pamoja, tunaishi kama ndugu tu.
Na watoto?
Watoto niko mimi na yeye tu basi, mimi nafanya biashara ndogo ndogo, lakini niko na yeye tu peke yetu.
Kwa nini leo umeamua kumtoa leo out?
Nimemtoa tu na yeye awe na amani, na awe na furaha.
Afurahie.
Afurahie pia.
Haya basi, asanteni, naombeni niwarudishe ndani maana jua huku kidogo nje kali jamani, jua linachoma. Sasa nataka nikupeleke kwa timu Uhondo. Hao ndo walotuandalia event yetu ya Boss Mama, ikiongozwa na Dina Marios, Swebe Santana, Sofia Amani, Mama nini pale, producer wao Asha Manga, Mama Tarik, RDJ Koni. Yani timu ni kubwa, haijaisha. Dada Dina.
Yes, mambo.
Safi, Boss Mama mzima.
Mimi mzima.
Boss Mama.
Naona umetarajia, umependeza.
Tumetaradi jamani, kama mlikuwa hamjui mnatuona tu hapa tuko kwenye nyeusi and white, sijui stars and stripes. Hii ni sare yetu tulioamua. Si hatunaga shughuli ndogo Waswahili. Hata ukiwa ni shughuli ya masaa mawili tuna sare.
Kwanza Waswahili shughuli bila sare si shughuli. Sare muhimu.
Sofia, sare muhimu. Mimi najua wewe unahusikaga sana kwenye kuchagua hizi sare. Kwa nini umechagua hii kitambaa?
Yes, nimechagua kwa sababu kwanza ujue hii ni rangi ya kampuni yetu. Kampuni yetu ukiangalia rangi zetu ni black, tuna red, tuna white. Kwa hiyo nikaamua kwamba sare zetu ziendane na rangi ya kampuni yetu.
Kwa hiyo red ukaamua mtundike kwenye lipstick.
Kwa hiyo red imekuja kwenye lipstick, lakini pia red utaona inaenda kwenye pochi kwa sababu black and white.
Kwa boss mama hapa naona.
Yes. Unaona black and white mara nyingi inaendana na red.
Yes.
Kwa hiyo ina maana huwezi ukapiga black and white ukaiacha red. Kwa hiyo bado nimecheza kwenye rangi za kampuni katika kumechi. Mimi nimeweka kwenye lipstick. As you see.
Tulia, nikikupa mic hawamalizi hawa ni watangazaji. Boss baba, mbona hauko kwenye sare?
Yeah, Hapana, mimi ni mshua master. Sare hii hapa white uioni, alafu chini si unaona kule. Si ndo maana yake.
Haya basi.
Bana, mimi ni mwanasheria wa kujitegemea wa super dada wa kazi kwa siku ya leo. Kwa hiyo watambue hivyo kwamba mimi ni mwanasheria wa kujitegemea wa super dada wa kazi.
Boss Mama.
Sawa, nisiwe mwongeaji sana siku ya leo, nimepewa nafasi chache tu. Nafasi yenyewe hii nikasema jamani, kwa sababu mimi bachelor, bwana harusi mtarajiwa na mwanamke wa kumwoa sijampata, Nikabembeleza kweli pale ofisini, jamani mimi niwepo tu hata pale nitagawa vinywaji, nikifika pale basi mimi nitakuwa nawapokea. Wali ni kazi hao. Ah, Sofia huyo ndo anasema, ah, MC Pilau unajua mimi namjua. Jamani Sofia, basi nikae getini tu pale niwe nawaambia waingie. Nikapenya penya mpaka leo niko hapa. Naomba mnipigie makofi na mimi kwa kupenya tafadhali. Kwa hiyo akina dada, tukiwaambia mpite mbele, sio tunawaambia kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Unaona tunacheza lakini jicho linaangalia namna hii. Yeye ndio huyu. Inaweza kuwa ni bahati yako pia. Wanaume tuko wangapi? Wachache sana. Kuna vijana wapo hapa wengi ni mabachela. Kwa hiyo mjitahidi, tukiwaambia njoeni mbele kucheza, mnakuja chap chap. Maana yawezekana leo. Jamani, si leo inaweza ikawezekana hilo jambo, si ndio? Kama linawezekana, naomba kusikia makofi na vigelegele tafadhali. Na nasikia kuna familia zingine mabosi mama wamepewa dhamana ya kuozesha huyo binti kwa namna ambavyo wameishi nao. Kama umepewa dhamana hiyo, naomba nisikie vigelegele na makofi tafadhali. Naona wachache. Sawa, basi wakati DJ anaendelea, muda sio mwingi nitawakaribisha ambao wao ndio wana event kubwa hii, kipindi cha Uhondo, wakiongozwa na Dina Marios, Swebe Santana, Sofia Amani na Jamvi la Uhondo. Lakini pia nitambue uwepo wa chama cha wadada wa kazi, pia tuko nao hapa. Nitambue uwepo wa wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, tuko na wanasheria hapa, lakini pia tuko na taasisi mbalimbali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pia kwa pamoja natambua uwepo wenu, tuendelee kuenjoy. Sasa kwa heshima yenu na kwa heshima ambayo mmeendelea kutupatia kuanzia mlivyoingia hapa ndani, kama ambavyo nilivyowaambia hapo mwanzo kwamba leo event hii imeandaliwa na TVE pamoja na EFM, lakini kipindi ambacho kimebeba event hii ni Uhondo kutoka pale EFM ambacho kinaruka kuanzia saa 6 mpaka saa 9, kinaongozwa na Dina Marios pamoja na Swebe Santana, Sofia Amani na Jamvi la Uhondo. Basi naomba kwa heshima hii ambayo nimepatiwa siku ya leo, kwa ung'ang'anizi huu niliong'ang'ania leo, leo hapa Dadina, naomba ukaribia hapa juu tafadhali. Karibu sana Dadina, kwa heshima yako, kwa heshima ya timu nzima ya Uhondo.
Asante.
Umati huu ni kwa heshima kubwa sana, wameacha shughuli zao leo hapo hapa kwa sababu yenu, lakini kwa sababu ya jambo kubwa ambalo mmeliandaa, sio jambo dogo.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu ambaye amewahi kufikiria kufanya jambo kama hili. Naomba tupige makofi tena kwa Dina Marios pamoja na timu yake. Basi Dadina, kama nilivyokuwa nimekunong'oneza kule, usisahau ule mpango wangu wa connection.
Asante. DJ Pilau, MC Pilau. Connection na nani tena?
Wewe mwenyewe utaangalia, mtu mzima.
Unataka kuoa?
Nishakwambia.
Asante MC Pilau.
Asanteni sana. Basi naomba niwaachie Uhondo waendelee na shughuli yao.
Okay, jamani asanteni sana. Asante MC Pilau, asante EFM, TVE, asante kina mama, maboss mama. Maboss mama hoye! Ah, sauti sijaipata. Nataka nipate sauti ya bosi mama anayejiamini kweli kweli. Mabosi mama hoye! Safi sana. Jamani mnasikia raha. Jamani ni raha kutoka na dada yako wa kazi auti. Uongo? Raha eh? Yaani naona matabasamu matabasamu fulani hivi. Piga kelele sana kwa super dada wa kazi. Najua kila mmoja amekaa na dada yake wa kazi pembeni, mwambie nakupenda sana. Sauti itoke.
Uhondo.
Mwambie nakupenda sana. Mwambie asante sana. Na super dada wa kazi, muangalie mama yako hapo mbele, mwambie mama asante sana. Nakupenda sana. Nakuthamini sana. Wewe ni sawa na mama yangu. Asante. Mbele yenu naitwa Dina Marios. Wengi mwanijua kupitia radio pale EFM kipindi Uhondo. Na leo Uhondo ndo tumekuletea siku hii hapa ya Boss Mama na Super Dada wa Kazi. Ni siku ambayo tumeifanyia kazi kiukweli mpaka kuweza kufika hapa. Timu ya events kutoka EFM, TVE, asanteni sana. Timu ya marketing kuhakikisha hili wazo linafika kwa watu wadau waone inawezekana hivi bosi na dadake watatoka kweli, hivi watu watatokea. Lakini nimeingia hapa, watu wapo, watu wapo, wamekuja, wana raha, wamefurahi. Jamani, asanteni sana, mmefanya wazo letu kuwa kweli.
kwamba inawezekana. Maana watu wanaamini wamama wana roho mbaya, hawawapendi wadada wao, hawawezi kuwatoa out, mnawanyanyasa, mmewafungia. Lakini tumewaonyesha kwamba sio, tunawapenda wadada wetu wa kazi. Uongo uongo? Yes, ndio maana leo tupo nao hapa. Asanteni sana. Vile vile niwashukuru sponsors wetu ambao wametufanikishia leo, wakiwemo Coca-Cola, meza hapo zimetaradadi vinywaji. Tupo na Fourth Street Wine, tupo na dukani kwetu leo tutatoa zawadi nyingi kutoka kwao. Tuko na Da Fresh, wana maziwa ya kutosha, ice cream zipo, maziwa fresh yapo. Tuko na Smiley na Flawless Sanitary Pads, Smiley Baby Diapers, zote tutatoa zawadi leo. Lay Home and Hotel Appliances watatoa zawadi leo. Kuna wadada tutawavalisha madini Madini ya silver kutoka Lay Jewels, na tutatoa zawadi za vyombo kutoka Laymax. Vile vile tupo na Save the Children International ambao wako hapa watatoa masomo mbalimbali. Tuko na MyFi Schools ambao wanapatikana Kigamboni na wao wana vitu vya kuzungumzia leo. Kwa leo ni burudani, tunajifunza, tunakula, tunakunywa. Sawa. Kwa karibuni sana. Naomba sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha, nitambulishe kwanza timu yangu. Mmetuona tunacheza, si ndio? Wengi mlikuwa mnapiga simu radio. Wangapi mlipiga simu radio? Ya, na tukapokea Sofia Amani, Swebe Santana, wengi mnawasikia hamwaoni. Sofia njoo nikutambulishe faster. Sofia Amani, Swebe Santana, MC Mama Tarik. Wengine wako wapi? MC Mama Tarik, kina Chichi. Dada producer Shamanga. Njooni wakina mama wajue kwamba nyinyi ndio mmefanikisha hii shughuli leo. RDJ Koni, nyuma yuko DJ Timba yuko kazini. Okay. Uhondo leo ndo utaendesha shughuli hii. Mimi natambulisha tu. Kila mmoja atakuja hapa kwa wakati wake kufanya kinachomhusu. Kwa hiyo Dina Marios, Sofia Amani, Swebe, MC Mama Tarik na wengine wote ndio watakuongozea shughuli hii ya leo mpaka tutakapoimaliza. Haya, nani anaanza kujitambulisha sasa? Sofia anza kujitambulisha.
Ulitaka kuichukua hii mic ya nini?
Mmeanza.
Eh?
Sogea mbele wakuone.
Jamani, habari zenu? Wazima? Nawapenda. Eti sawa, mimi naitwa Sofia Amani kama ambavyo Dina amewatambulisha. Kama unasikiliza Uhondo, kuna mtu huwa ananisumbua sana pale. Anaitwa Swebe. Mara nyingi huwa hanikubali, yani ananisumbua.
Wote hamkubaliani.
Tasikia oh, maana oh, una sura nzuri, una shepu nzuri. Eti jamani mnanionaje? Si ananisemea uongo huyu? Basi asanteni.
Geuka nyuma waone shepu ipo.
Sema limekushuka shu.
Shu. Sasa mnamcheka nini? Nye watu mna fitna. Yaani alipogeuka na nyinyi mkacheka, kweli hana shape. Wamama asanteni kwa kugundua kweli Sofia hana shape. Asanteni sana. Wadada wa kazi mpo? Mmeiona shape ya Sofia? Mmeiona eh? Ninavyokuwa nasemaga leo mmeprove kweli. Wananiita rais wa wanaume Tanzania nzima, Swebe Santana Montana Nunda. Nawapenda sana kina mama, nawapenda sana wadada wa kazi. Nimejitolea kuanzia leo nitakuwa mwanasheria wa kujitegemea wa wadada wa kazi. Kwa hiyo pale
Kwenye eneo gani? Eneo lipi? Sheria wako wapi?
nyumbani kwangu nitatengeneza chumba rasmi. Ukinyanyaswa huko wewe njoo pale nyumbani.
Wewe una yako.
Na nitakuweka kwa maangalizi kwa muda wa miezi 9 mpaka 10. Kama hakuna matokeo yoyote wewe ulikuwa mkorofi. Kwa hiyo nimejitolea kwa hilo. Asanteni sana.
Sawa. MC Mama Tarik?
Mabosi mama oye. Mabinti oye. Unajua shughuli kama shughuli, kuna wakati unavaa high heels, kuna wakati unavaa kiatu cha chini.
Sasa hivi uko juu.
Na tumebeba hapa, niko juu. Ukishapata picha muhimu unashuka chini.
Mimi nawapenda sana mabosi mama na mabinti kwa sababu pia ni mama na ni mlezi. Lakini kwenye Uhondo, timu nzima ya Uhondo inapatikana kwenye kitu kinaitwa Jamvi la Uhondo. Mle ndani tunakufunza kupitia lugha za Kiswahili kwa sababu sisi ni Waswahili. Tunakupa maneno fulani ambayo ukiyasikia hata kama ulikuwa unapika mama ntilie lazima utatega sikio. Kimfano, kama umevaa kitenge, sisi tunakuchambua kitenge kina rangi ngapi? Kitenge kina maua ya aina gani? Baadaye utasikia mbwembwe zangu katika Jamvi la Uhondo.
Wacha mpe
Uhondo. Hondo.
Lakini pia kuna wenzangu ambao wao wako njiani wanakuja. Ukisikia sikitu, lakini pia kuna Snura. Mimi naitwa MC Mama Tarik, mtoto wa Kitanga original kabisa.
wacha dada producer. Koni, DJ Koni, sogea.
Habari za mchana.
Nzuri.
Wadada wa kazi hoye. Wamama hoye.
Wewe una dada wa kazi wewe?
Naam.
Una dada wa kazi?
Naye dada wa kazi. Naye lakini tumuombee, yuko safarini leo, amefiwa na babu yake, kwa ikabidi msafirishe asubuhi. Nampenda sana dada yangu wa kazi. Nampenda sana. Nampenda kama mwanangu, sio kama kumpenda. Kwa sababu gani nasema nampenda?
Amewashitua eh?
Kwa sababu gani nasema nampenda? Lazima nimpende. Mimi natoka nyumbani namwacha nyumbani na nyumba yangu. Nikirudi nakuta ameshapika chakula, amefanya usafi nyumba, amefua nguo, mashuka. Kwa nini simpende? Kile chakula alichopika akiniwekea sumu, lazima nimpende. Kwa hiyo nasema kwamba nampenda dada yangu wa kazi, na nyinyi sote nyote mliopo hapa tunawapenda sana. Naitwa Radio DJ Koni, RDJ Koni. Mnanisikiza pale kwenye burudani tu, hamwezi kuniona. Nyuma yangu, pembeni yangu yuko pacha wangu hapa, Timba mtu mbaya. RDJ Timba, wasalimie kidogo basi.
Timba, twende faster.
Sasa hizi jamani, nawapenda sana wote.
Nzuri.
Asanteni.
Haya, tupo na producer, dada producer Shamanga.
Uhondo. Hondo.
Sogeeni, mbona mnajitambulisha nyuma nyuma? Wakuone hapa.
Kina mama oe, wadada wa kazi oe, mnapokeaga sana simu zangu eh? Nani nani? Naitwa Asha Manga, le super duper dada producer wa timu Uhondo. Mimi niko nyuma ya mic na ndio maana huwezi hata kuongea kwangu hapa ni shida kidogo. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi nyuma, wenzetu, yaani mimi nikishapika sasa Dina Marios, Sofia Amani, Swebe ndio wanakuja kuwalisha nyinyi ambacho kile kinakuwa kimeandaliwa. Nawapenda sana. Asanteni kwa kuja, ila kikubwa mmependeza. Jipigieni makofi, mmependeza sana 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 sana. Mimi naomba leo tu enjoy, tucheze, tule, tunywe, tufurahi. Nawapenda sana, karibuni sana.
Asanteni sana timu Uhondo, mnaweza mkashuka maana shughuli yenu tutaendelea nayo. Kwanza nielezee tu kwamba wazo lilipozaliwa, wazo lilikuwepo, lakini tulilipa nguvu zaidi wakati ule yametokea yale mauaji ya dada wa kazi Arusha. Wangapi mnakumbuka? Kuna boss mama alimpiga dada wa kazi akamfungia ndani siku 3, anampa kipigo, no chakula. Baadaye yule binti mdogo akaja akapatwa na umauti. Kwa hiyo tukasema hebu tuanzie hapa kwa sababu ili ni kundi lipo. Safari hii maisha tunayoishi tumesema kina mama wamepewa nafasi ya kuwa wanawake wa shoka. Wengi mpo maofisini, mnasafiri, mpo kwenye harakati mbalimbali, mnasoma, nyumba mnawachia wadada wa kazi, lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye unamuona hana maana, Hana maana, na bado unasafiri unamwacha na watoto wako ambao uliwabeba miezi 9 tumboni, umemzaa kwa shida, umemlea kwa shida, unamwachia dada wa kazi, bado utamtesa, utamfanyia vitu vya ajabu, umpi mshahara, umpi chakula. Sasa kwa nini umjali wakati unamwamini kumwachia mtoto wako? Umeenda kazini asubuhi mpaka jioni yuko na dada, lakini ni mtu ambaye unamdharau, unamchukulia poa. Kwa hiyo tukasema hapana, ifike time kama jamii tuanze kulitazama hili kundi kwa jicho la ziada. Kina mama sasa hivi tuko busy na majukumu, nyumba anayo dada. Yaani dada amekuwa ni sehemu ya maisha yako, akiondoka tu yani unapata kichaa. Sasa kwa nini tusianze kumtazama katika lile jicho ambalo anastahili? Ndio maana leo tuko hapa. Kile kitu ni kitu ambacho kilituuma. Nakumbuka wiki nzima tulikuwa studio kama tuna msiba, tunaomboleza kwamba why unawezaje kumtesa mtoto wa mtu, unawezaje kumpiga mpaka ukamuua? Unawaza kiatu alichovaa mzazi wake, kiukweli ilikuwa inaumiza sana. Ndio sababu ya ili tukio la Super Dada wa Kazi na Mabosi Mama. Kwa leo naamini tutajifunza vitu vingi sana. Asanteni.
Naomba niwakaribishe, nimeambiwa niwakaribishe WILAC. WILAC mpo? Mpo? Okay, karibuni sana, nyie ndio mtatuanzishia mazungumzo yetu ya leo, I mean party yetu ya leo, mtoko wetu wa leo ambao tutajifunza na kuenjoy na kuburudika. Karibuni.
Wadada oye! Wamama oye! Nashukuru sana kwa fursa hii, na mbele yenu hapa nimesimama, ninaitwa Consolata Chikoti, ni mwanasheria kutoka Kituo cha Msaada wa Sheria kwa Wanawake maarufu kama WILAC. Shughuli kubwa za WILAC, sisi tunaelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya sheria, lakini pia tunatoa msaada wa sheria hususan kwenye hili kundi la watoto wa kike. Na ofisi zetu ziko hapo tu karibu, Kinondoni, mtaa wa Ufipa. Ukituhitaji unaweza kufika muda wowote. Nimesimama hapa pia kwa kofia ya pili ambayo mimi ni mratibu wa mradi wa uwezeshaji jamii kuhusiana na masuala ya sheria unaofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam na unagusa makundi mbalimbali ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi ambayo inajumuisha wadada wa kazi. Na imekuwa ni fursa nzuri sana kuja hapa na kukutana na wadada lakini na waajiri wao. Na niseme tu tunawashukuru sana EFM kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu na EFM katika kuelimisha jamii. Tumekuwa tukirusha matangazo yetu na EFM wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo lilivyotokea tukio hili wakasema si vibaya, basi na sisi WILAC tuje tuongee kidogo kuhusiana na shughuli tunazofanya. Labda niongelee kuhusu hii sekta ya ajira isiyo rasmi, lakini kwa upekee wake wafanyakazi wa ndani au domestic workers. Kumekuwa kuna sheria, hakuna sheria pekee ambayo inakuwa inahusiana tu na hawa wadada wa kazi, ila sheria ile ile inayogusa makundi mengine ndio inayoshughulikia pia hawa wadada wa kazi. Lakini changamoto kubwa imekuwa ni namna ya uratibu wa hii ajira ya wasichana wadada wa kazi, kwa sababu moja, yale mahusiano ya kipekee ambayo anakuwepo nayo dada na mwajiri wake, kwamba anakuwa ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine, lakini kunakuwa na mahusiano ya kipekee kwa sababu kunakuwa na ule ukaribu. Wakati mwingine hapa tumesikia mama anamfanya yule binti kama mtoto wake. Mbali na kuwa na hayo mahusiano ya karibu, pia isisahaulike kwamba huyu bado ni mfanyakazi kama mfanyakazi mwingine. Basi ni busara kuwepo kwa sheria au wale wahusika wenyewe, mwajiri na mwajiriwa, wafahamu kidogo sheria ambayo inahusiana na hayo mahusiano. Na sisi WILAC tumekuwa tukitoa elimu ya kuelimisha, na siku ya leo tuna banda letu hapo nje, tumetengeneza kitabu maalum kinasomeka kama Fahamu Masuala Muhimu Kuhusiana na Sheria za Kazi na Ajira. Kwa hiyo natumaini kila mmoja wetu ataweza kukipata, kwa sababu siwezi kuongelea sheria hapa, ziko sheria nyingi, lakini ukipata hichi kitabu tumejaribu kudadavua kwa lugha nyepesi ambayo inaweza kueleweka na Mtanzania yeyote kuhusiana na hizi sheria. Lakini pia tuna fomu ya kukusanya taarifa ya kutathmini mahusiano haya na hali ya hawa wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo tu niseme kwamba pia sisi WILAC pamoja na kutoa elimu hii kwa njia ya ana kwa ana, tunatoa elimu kwa njia ya simu na tuna namba yetu ya bure ambayo unaweza ukapiga muda wowote, ni 0800 780 100. Ukitaka kupata elimu ya sheria, ukitaka msaada, kwa sababu tunatambua kwamba katika mahusiano haya kunakuwa na migogoro mbalimbali ambayo inajitokeza. Kwa hiyo sisi hatufanyi tu kuelimisha, lakini tunafanya usuluhishi. Tumepokea masuala mengi ya ajira, kesi za ajira kuhusiana na wadada wa kazi na waajiri wao, na tunajaribu kusuluhisha na kuwaelimisha watambue sheria zinazowaongoza ili kuzuia hii migogoro. Labda niseme tu vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa kuzingatia Katika mahusiano haya au ya waajiri kuzingatia wakati wanawaajiri wadada wa kazi, muhimu kuwepo na makubaliano ili yaweke ulinzi. Makubaliano sio lazima yawe ya maandishi, inaweza kawa hata ya mdomo, kuwepo na ulinzi wa ile ajira, lakini pia kuzingatia ujira. Najua siwezi nikasema kwa sababu sheria imeweka kiwango kima cha chini, lakini mahusiano haya mara nyingi huwa yanaongozwa na makubaliano baina ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo singependa niende huko. Mbali na kuwaelimisha, hatuwaelimishi hawa wadada wa kazi au wajue kuhusu sheria za ajira afu waende wagome. Tutambue kwamba sheria ambazo zimeainishwa humu katika hali ya kiuhalisia sio kwamba zinatumika kama zilivyo. Hatutaki mdada akasome kitabu hichi aende akamgomee mama, hapana. Wadada mnasikia? Wadada tunasikia? Tunawaelimisha, tunajua hii ni sekta inayokuwa. Kwa hiyo kadri hii sekta inavyokuwa, basi na mahusiano yanazidi kuwa imara. Lakini si kwamba sheria zote zilizoainishwa katika hali ya uhalisia zinafanya kazi kama ambavyo zimeandikwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo ninapenda kusisitiza. Basi niseme asante kwa timu nzima ya EFM na Uhondo kwa ajili ya kutukaribisha. Naamini tamasha hili litakuja kuzaa matunda na kuimarisha zaidi mahusiano baina ya dada na mama na mwajiri wake. Asante sana, asante EFM.
Asante sana kutokea kule shirika la msaada wa sheria kwa wanawake WILAC, na tumai watu watakuwa wamesikia mengi kutoka kwenu. Asante sana. Jamani, naomba nisikie uhondo. Au kwa sababu saa 7 bado njaa zimeanza kuuma. Mbona sasa mpaka naona RDJ Timba ameamua kunisaidia sana.
Uhondo. Hondo.
Tunashukuru sana, na haya ndio ambayo yatakuwa yanaendelea hapa, mziki, burudani kwa wingi. Hii ni Super Dada wa Kazi na Bosi Mama. Basi tusiwe na mazungumzo mengi. Kama ulitembelea peji zetu za Instagram, Digital TVE, tulikuwa na wamama wengi ambao tulizungumza nao. Sasa hapa sitaki tuzungumze sana, nataka nimlete kwenu Kulwa Shelukindo. Huyu ni mama ambaye amekaa na msichana wake kwa muda, yani msichana mpaka amejua Kiingereza. Sio kuiona hiyo? Yaani msichana toka ametoka yupo kawaida mpaka naye amekuwa mzungu. Atakuja hapa kwa ajili ya kutuambia amekaa naye kwa muda gani, ilikuwaje, imewezaje, atafuatana na super dada yake wa kazi. Naomba muwashangilie, muwapigie makofi maana wamependeza. Tukizungumzia upendo umeanzia hapa. Mama ameshona sare na dada yake wa kazi. Naombeni muwapigie makofi kwa wingi. Karibu sana Mama Kulwa Shelukindo, bosi mama, karibu sana. Karibu sana super dada wa kazi, nawe utakuja kutoa ushuhuda wako. Umependeza. Mama kakuruhusu hata uweke weaving. Kuna mama anakuambia utavaa kilemba wewe. Karibu.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo salama. La pili, ningependa kuwashukuru EFM na TVE kwa kufanya hii event. Hatukuwa tunakumbuka kuwafanyia wadada kitu kama hicho. La tatu, napenda kuwashukuru sponsors wote. Kwa kweli tunashukuru sana. Dada yangu amefurahi sana na yeye ndo aloniambia hii habari. Anasikiliza sana EFM radio. Kwa hiyo ndo alonishirikisha. Nikakubali bila kusita. Usikike? Nikakubali bila kusita. Okay, sijui nianzie wapi. Mimi na dada yangu, niko na dada yangu sasa hizi ni miaka 10. Nimekuwa nikiishi na dada yangu vizuri na sasa hivi ni kama mdogo wangu. Ameanza kunilelea watoto wangu na watoto wawili. Mmoja akiwa na miaka 7 na mwingine alikuwa na miaka 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado niko na dada yangu na ninaishi naye kama ndugu yangu. Ananisaidia kazi zote na tunafanya vitu vyote pamoja, naishi naye vizuri. Nafikiri mfumo nilioweza kumwekea ulikubaliana naye, alikubaliana naye, ndio maana namuona yuko mpaka hapa mpaka leo. Kitu ambacho nilichoweza kufanya, nimemchagulia Jumapili, siku ambayo anaenda kanisani, anakuwa yuko off.
Eka mic vizuri Mama Kurwa, tukusikie.
Iko sawa?
Isogee kabisa kama nilivyoweka ya kwangu mic.
Like that?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo Jumapili ndo anakuwa yuko off, ataenda kanisani, atafanya shughuli zake. Nafikiri hiyo system imeweza kumweka mpaka leo. Niko naye na ninaishi naye mpaka hapo atakapokuwa tayari kutaka kuondoka, kama anataka kwenda kuolewa au vipi. Basi ningependa kumshukuru sana, asante sana dada Ajira kwa kukaa na sisi na kuniangalizia watoto wangu. Wakati naanza naye, watoto wangu walikuwa hawajui Kiswahili hata kidogo. Kwa communication kidogo ilikuwa ngumu. Baada ya muda wakaanza kufundishana, maana ilikuwa ishara mwanzoni, lakini baada ya muda dada akawa anawaambia nyie ongeeni, mimi nitajifunza. Wakaendelea, eventually dada akawa anaongea fluent English na wenyewe wakawa wanaongea fluent Kiswahili.
Woo! Makofi kwao.
Nakushukuru dada kwa dhati. Basi mwisho wa yote ningependa kumshukuru sana dada kwa kila kitu, na namwombea kwa Mungu maisha yake ya baadaye, kila kitu chake kiende vizuri. Asanteni sana, asanteni sana EFM.
Asante sana. Dada, mpe super dada wa kazi naye labda na mawili matatu ya kuzungumza hapa kwa ajili yako. Karibu. Sijui ungewasalimia Kiingereza kidogo kwa shtua. Eti hamjatamani kusikia Kiingereza cha dada wa kazi? Sogea mbele.
Uhondo.
Sogea mbele, wasalimie kidogo. Wasalimie.
How are you guys?
Ala.
Are you good now today? Okay, thank you. Yes, I remember you, Swebe Santana Dunda.
Karibu.
Haya, asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Ana Mishtaki Mhando, jina la kazi watu walionzoea wanaita Dada Ajira. Nimekuja kwenye hii familia miaka 10 iliyopita. Kipindi hicho nimekuja na mimi nilikuwa mdogo, watoto niwakuta bado wadogo, watoto wametoka Marekani, Kiingereza ndio Kiingereza. Kiswahili yani hakipandi hata kidogo. Mimi mwenyewe Kiingereza ndio zangu, hapa kazi. Lakini sasa baadaye nikasema sasa nitafanyaje, mimi tu nijitahidi hivyo hivyo, na wenyewe wakawa wanaongea Kiingereza wanachanganya. Yaani yule mwingine mkubwa alikuwa akiona kwamba dada haelewi, anaenda kwenye friji anakuambia dada, I want this, I want this food, I want this food. Then na mimi baadaye nikawa nimeenda najifunza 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 mpaka sasa hivi cha kuombea maji akinipigi chenga yani. Akinipigi chenga kabisa yani, hata akija mzungu hapa anaongea naye kama kawaida yani. Kwa hiyo yani ndio hivyo. Kupitia kazi yangu nimejitahidi angalau nimeweza kujenga nyumba nyumbani kwetu, wamenisaidia mabosi zangu.
Wow, makofi tafadhali.
Na mtoto, mimi nina mtoto, kwa hiyo nikawa namsomesha mwenyewe, baadaye wakasema wewe tukusaidie kumsomesha huyu mtoto. Kwa hiyo akawa amenisaidia, mtoto wangu akawa amesoma mpaka sasa hivi anaendelea. Kwa hiyo hicho nawashukuru sana Mr. and Mrs. Shelukindo.
Una plani ya kuolewa?
Mungu akitokea mchumba mwenye maadili mazuri, it's fine, hamna shida.
Uhondo.
Asante sana. Jamani, naomba makofi na vigelegele kwa Mama Shelukindo pamoja na dada wake wa kazi. Tunamuita super dada wa kazi.
Boss Mama.
Wakati huu sasa naomba nimlete kwenu bosi mama mwingine anaitwa Juni Liganga akiwa na super dada wa kazi. Ni ushuhuda kwenda mbele. Nadhani mtakuwa mnajifunza vitu vingi kupitia haya ambayo mtakuwa mnayasikia hapa mbele, na naamini huko nyuma wapo ambao mna historia kama hizi, lakini tutakuwa tunawainua wale ambao tunakwenda nao taratibu hivyo. Karibu sana Juni Liganga. Wa mama, naomba nisikie uhondo. Karibu sana Mama Juni Liganga, karibu sana. Tuambie kuhusiana na super dada wa kazi aliyepo mbele yako hapo. Karibu.
Habari zenu wote,
Maiki, tusikie vizuri. Yes, sogeza maiki.
wamama wote, habari zenu, na wadada pia, habari zenu, nawapenda. Kwa jina naitwa Juni Liganga. Nilitaka kuelezea kidogo kuhusiana na msichana wa kazi ambaye niliye naye, anaitwa Hamida. Hamida nimekaa naye kwa miaka 6 almost, mitano sita. Alikuja kwangu akaniambia kwamba ana mtoto, kwa hiyo alitamani kuwa na mtoto wake karibu yangu, kwa sababu huko alikomwacha kwa mama yake, baba aliyezaa naye alikuwa anamsumbua kidogo. Kwa hiyo mimi nikamwambia kamchukue, lakini wakati namruhusu nilikuwa sina uhakika kama akienda atarudi. Nikamwomba kama unaenda basi chukua tu nguo kiasi.
Ni kweli alienda akamleta, nikajua mtoto nitakaa naye kwa muda mfupi sana, lakini muda unavyozidi kwenda nilitamani kuendelea kukaa naye. Nikamwanzisha English Medium School na sasa hivi naendelea naye, yuko grade 1. Sijajuta kukaa na huyu mtoto. Ninampenda sana mjukuu wangu sana, na analijua hilo. Hawezi, yani haniruhusu, hataki hata niwe natoka ndani. Nikitoka lazima aniambie, nimweleze anaenda wapi na naenda kufanya nini. Kwa nini nisitoke naye? Niko naye hata nilivyokuwa nakuja hapa aliniomba na alinibembeleza sana, anataka kuja. Nimekuja naye.
Asante sana. Yuko wapi mtoto?
Amiri.
Amiri? Yuko huko nyuma. Haya, mmemwona mtoto wa super dada wa kazi. Naomba aje mbele tafadhali. Amiri aje kwa bibi. Naomba makofi na shangwe nyingi sana. Leo wewe msichana wa kazi akikwambia tu ana mtoto mtihani, akikwambia mjamzito umemfukuza. Tujifunze mengi kupitia hili. Huyu ndio Amiri. Amiri, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Huyu ni nani?
Amiri.
Na huyu ni nani?
Bibi.
Bibi. Haya, asante sana. Naomba tupate ushuhuda kutoka kwa super dada wa kazi pia.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hamida, ni mwenyeji wa mjini Singida. Dar es Salaam nilikuja kufanya kazi kwa bosi mamangu mwaka 2015 kwa sababu ilinibidi kufanya kazi za ndani kwa sababu ilikuwa haina namna. Baada ya kuachana na mzazi mwenzangu, maisha yangu kidogo yaliomba. Kwa hiyo niliamua kuja kufanya tu kazi za ndani. Kwa sababu ilibidi nifanye hivyo kwa sababu elimu yangu pia haikuruhusu labda kwenda kutafuta kazi ofisini ama vipi. Nikaamua tu kazi za ndani zitanifaa. Kwa hiyo mamangu naishi naye vizuri, ananipenda, nampenda pia. Na namwahidi kuwa mwaminifu katika kazi na nitamheshimu milele. Ninamtakia maisha marefu pia, azeeke kwa amani, nitamtunza pia kama alivyonitunza mimi. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Uhondo.
Huyo ndio super dada wa kazi. Anakwambia atakutunza hata ukizeeka atakulea.
Boss Mama.
Jamani, asanteni sana, hongereni kina mama. Hapa kuna hadithi nzuri za kufundisha, za kusisimua. Makofi mengi kwa wote ambao tayari wamesha share hadithi zao hapa. Yes, naamini ziko hadithi nyingi ambazo tutaendelea kuzisikiliza. Leo humu ndani tutaweza kuuza, wadhamini wetu watatuuzia pedi za Flawless Sanitary Pads pamoja na Smiley Baby Diapers. Najua kina mama wengi mmeacha watoto nyumbani, labda umemwacha na mtu wa kuwashikia, kwa sababu leo ulitaka utoke na dada, bado kuna mna watoto wadogo. Kwa hiyo diapers zinapatikana hapa ukitaka kununua kwa bei ya promotion, wapo hapo nje wameweka meza yao. Lakini pia diaper hizi na pedi hizi zinapatikana nchi nzima kwa bei nafuu katika ubora na quality ya hali ya juu sana. Kiukweli tukiishi vizuri na wadada wetu wa kazi, tukapendana, tukaleana, mwisho siku unakuwa umepata ndugu tena akakufaa kuliko hata ndugu yako wa kuzaliwa naye, akakufaa kuliko ndugu yako wa damu kabisa. Nakumbuka nina dada mmoja ni rafiki yangu, miaka mingi iliyopita aliumwa. Aliumwa ile ya kulazwa hospitali almost miezi 8. Ile miezi 8 yuko hospitali, alikuwa anamuuguza alikuwa dada yake wa kazi. Hakuwa dada yake, hakuwa ndugu yake wa damu, hakuwa chochote yani kutoka katika damu yake, alikuwa ni dada yake wa kazi. Arudi nyumbani apike, alete chakula, alale, amuogeshe asubuhi kukikucha. Na unavyojua sisi kina mama zile siku zetu za mwezi unaumwa ziko pale pale. Amsafishe, amvalishe pedi yake vizuri, amvalishe underwear safi, amuogeshe. Wakati mwingine haja zinatoka, si amelala hapo hapo, amsafishe mpaka yule mama akaja akapona. Yaani sasa hivi ni ndugu, wamekuwa ndugu kabisa.
Yule dada wa kazi alikuja akaolewa, akamuozesha, lakini bado ni ndugu yake. Yaani hicho kitu akikisimuliaga yule mama ni anasimulia ile kwa hisia mpaka analia kwamba hakukuwa na mtu mwingine yoyote isipokuwa dada wa kazi ndo alimlea. Imagine miezi 8 kitandani umelala hospital, dada wa kazi ndo anakuhudumia. Kwa hiyo nimesikia dada alivyosema pale kwamba utamfanyaje? Utamtunza. Zinakujaga nyakati za mitihani kama hizo. Mama anaumwa, hawezi kufanya chochote na wewe ndio uko pale. Kwa hiyo jamani, hao dada tuishi nao vyema kwa kweli. Ni zaidi hata ya ndugu zetu. Kwa hiyo sasa hapa napenda niwakaribishe shirika la Save the Children. Na wao wana mambo mazuri ya kutuelezea, ukizingatia tuna watoto manyumbani, tunawaacha na wadada. Si mara zote tunapata wadada wazuri. Kuna siku unaweza kupata dada kisirani ana kichaa chake huko, wewe ukiwa kazini huko watoto wanaambulia kipigo, wanatukanwa, hawapewi chakula, yani ni vurugu, yani kama vile kuna gaidi ndani ya nyumba, afu hujui. Kwa sasa ndipo tunakutana na Save the Children, wataongea na kina dada na kuongea na kina mama na wale ambao mnatazama nyumbani kupitia TVE au kupitia radio EFM. Karibu dada.
Asante Dina. Habarini za mchana wote. Wakina mama oe! Wakina dada oe! Niko hapa kwa niaba ya shirika la Save the Children. Shirika la Save the Children ni shirika la kimataifa. Tunafanya kazi katika nchi zaidi ya 120 na hapa Tanzania tunafanya kazi katika mikoa 10. Hapo pia tumejumlisha Unguja na Pemba. Na katika maeneo tunafanyia kazi, tunafanya kazi kwa ajili ya watoto na tunafanya kazi na watoto. Tunafanya kazi katika maeneo ya lishe na afya, masuala ya elimu, ulinzi wa mtoto pamoja na haki za watoto. Kwa nini tuko hapa leo? Sisi kama Save the Children tunafanya kazi hizi za haki za mtoto, ulinzi na lishe ya mtoto. Hatuwezi kutenganisha maeneo haya na umuhimu wa dada wa kazi katika nyumba zetu. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hiyo tukaona ni bora tuje kuzungumza kwa haya machache katika kukumbushana na kujengeana uwezo wa namna gani tunapopata changamoto na vitu gani vya msingi ambavyo tunatakiwa kuvizingatia. Tukianza moja kwa moja kwenye upande wa ulinzi wa mtoto, tunajua kabisa dada wa kazi ndiyo mlinzi wa kwanza wa mtoto nyumbani, na tumekwisha kusikia sisi wazazi mimi pia nina mtoto mdogo ana mwaka 1 na miezi 7. Nafanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa na siku nyingine nasafiri hata wiki 2 kwa ajili ya kazi. Na kule nyumbani ninamwacha mtoto siku nyingine kutokana na shirika langu ninaweza nikasafiri naye. Lakini muda mwingi yule mtoto anakaa na dada wa kazi. Kwa hiyo mlinzi wa kwanza naweza kusema wa mtoto wangu ni yule dada wa kazi. Kwa hiyo wadada wa kazi ambao wako hapa ni muhimu wajue kwamba wao ni wa muhimu zaidi katika makuzi ya mtoto. Lakini pia katika masuala mbalimbali ya ukaribu wa wadada wa kazi na watoto wa kike. Katika miradi yetu tunafanya kazi katika kutokomeza mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni. Na tunajua kabisa kwamba wadada wa kazi huwa wana mawasiliano ya karibu zaidi na wale wa mabinti. Nikisema mabinti namaanisha wale watoto wa kike ambao wako katika umri wa balehe. Na huwa wanawasiliana, wanajua vitu wanavyofanya, nyendo zao. Kwa hiyo wadada wa kazi wana jukumu kubwa sana la kusaidia wale watoto katika kuendelea kuwa na maisha bora, kwa maana ya kuendelea kufuatilia masomo na kuwa na heshima nyumbani. Kwa hiyo mnapogundua nyendo zozote za mtoto wa kike ni muhimu mkaweza kuzungumza na wazazi. Kama umegundua kitu fulani kutoka kwa mtoto, ili kuweza kuepusha yule mtoto asije akapata mimba katika umri mdogo, lakini pia hata baadaye inaweza ikapelekea hata masuala ya ndoa za utotoni. Na pia dada wa kazi, kutokana na ushawishi alionao kwa mtoto, kwa sababu tunajua kabisa katika nyumba zetu wadada wa kazi wanakaa chumba kimoja na watoto. Kwa ule ukaribu, matendo ya dada ya kazi ni rahisi zaidi kwa mtoto kuweza kuyaiga na kuyafuata. Kama dada wa kazi anaongea na simu usiku na mtu ambaye yeye anamfahamu, yule mtoto ni rahisi sana kujifunza kwake. Kwa hiyo anaona, kumbe dada anaongea na yule kaka hivi na hivi, na yeye anakwenda kuiga. Kwa hiyo wadada wa kazi ni watu wa muhimu sana, na wazazi waendelee kuwa marafiki na wadada wa kazi. Boss mama, unatakiwa usimwache dada wa kazi akawa mtu ambaye umemweka pembeni na kumtenga. Dada wa kazi ana mchango mkubwa sana wa future ya mtoto wako.
Kwa hiyo ndio maana sisi tunapenda kusisitiza uhusiano zaidi wa mtoto, dada wa kazi pamoja na mama uwe ni kitu kimoja, na sio tu mama akawa anamsikiliza mtoto wake akawa anasahau kusikiliza masuala yanayoelezewa na dada wa kazi. Pia dada wa kazi anaweza kukutana na changamoto mbalimbali. Tunajua nyumbani kwetu tuna watoto wenye tabia tofauti kulingana na shule wanazosoma pengine au mambo wanayoyaona kwenye mitandao, kwenye jamii kwa ujumla iliyowazunguka. Kuna watoto wa kiume wengine huwa wanawataka wadada wa kazi. Hili swala liko wazi na limekuwa likionyeshwa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hapo pia tunashauri kwamba mama, dada wa kazi anapokupa taarifa kama hii, hebu ujaribu kufuatilia kwa makini, angalia. Na dada wa kazi, ukiona unakutana na vitendo kama hivi, kama umeweza kumueleza boss mama na boss mama akawa hajakuelewa, kuna njia mbalimbali za kuweza kutoa taarifa. Kwenye vituo vya polisi kuna madawati ya kijinsia. Ukienda pale haimaanishi kwamba ukienda kutoa hii report yule mtoto atakamatwa moja kwa moja, hapana. Utaenda kutazungumza na yule polisi ambaye amefundishwa namna ya kuweza kuongea na watu katika wanaotoa taarifa kama hizi na kufanya uchunguzi na pengine kumuita huyu mzazi kuweza kuzungumza naye namna gani ya kuweza kumrekebisha tabia yule mtoto wake wa kiume, kwa sababu wadada wa kazi nao wanakutana na changamoto hizi hizi na zinatoka kwa watoto wetu ambao pia tunawalea. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuweza kufuatilia mambo hayo. Lakini pia kuna namba ya simu ya bure ambayo unaweza ukapiga muda wowote katika kuripoti masuala yanayohusiana na watoto, kutokana na masuala ya ukatili na manyanyaso yote manyumbani. Namba hii ni 116. Ukipiga hii namba ni bure, muda wowote ukipiga itapokelewa na utaweza kuelezea matatizo mbalimbali ambayo mtoto anapitia na kuhusiana na unyanyasaji wa mtoto, aidha uwe wa kijinsia au unyanyasaji kwa ujumla. Na dada wa kazi pia tunaendelea kuona umuhimu wake, kwa sababu dada wa kazi huwa anaogesha watoto, anaona vitu mbalimbali vya watoto vinavyotokea. Kwa hiyo dada wa kazi ni mtu ambaye anaweza akachunguza kwa zaidi, kwa sababu ule muda aliokuwa nao na mtoto, akaona kitu gani mtoto anaweza amepitia na kuweza kuzungumza na yule mama. Kwa hiyo mama tunaomba wawe wasikivu na wawe wanaelewa wadada wa kazi wanapowapa taarifa kama hizi. Na jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala zima linalohusu lishe ya mtoto. Tangu mtoto alipozaliwa katika umri wa miaka 0 tunasema mpaka miezi 6, anatakiwa anyonye maziwa ya mama peke yake. Tunajua kutokana na sheria mbalimbali wazazi huwa kwa mfano kama anafanya kazi, anarudi ofisini mtoto akiwa na miezi 3, na yule mtoto anamwacha nyumbani tena na dada wa kazi. Kwa mpaka hapo simeona jinsi gani dada wa kazi anahusika tangu mtoto yuko mdogo. Na sisi tunaungana na serikali katika kusema kwamba mtoto chini ya miezi 6 anatakiwa anyonye maziwa ya mama tu. Tuepukane na zile nadharia ambazo tunazisema mitaani kwamba huyu mtoto situmpe tu maji kidogo, tumtengenezee viuji, tuchuje ule uji, uchuje ule, ukishauchuja ule uji ndio mtoto anakunywa, anaanza anapata nguvu. Ila kiafya hiyo haimsaidii mtoto, zaidi inamletea matatizo baadaye. Kwa hiyo mtoto anatakiwa anyonye maziwa ya mama kwa miezi 6 kabla hajaanza kula chakula kingine. Na mtoto anapofikisha miezi 6 ndipo anapoanza kupewa chakula kingine. Na hiki chakula lazima kizingatie makundi maalumu ya vyakula, ambao makundi haya maalumu yako 5. Ule mchanganyiko wa kile chakula unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Kundi la kwanza linatakiwa liwe vyakula vinavyohusikana na nafaka, mizizi na ndizi. Kundi la pili linatakiwa liwe na vyakula vya asili ya nyama na jamii ya mikunde. Kundi la tatu ni matunda, kundi la nne ni mboga mboga, kundi la tano ni sukari, asali na mafuta. Ni muhimu kwa mtoto kupata chakula inayopatikana kutoka kwenye vikundi vyote hivi ili kupunguza udumavu kwa watoto. Watoto wengi hata kama akiwa mtu mzima kama hapa sisi tulivyo, unaweza ukasema kwamba mimi sijadumaa, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa umedumaa, kwa sababu kudumaa haijalishi tu kwamba mtu amekuwa amedumaa ni mtoto mdogo. Unaweza ukawa mtu mzima lakini akili yako haifanyi kazi sawa sawa. Na hivi vitu vingi vinachangiwa na tangu mtoto namna gani ambavyo ulikuwa unapewa hivi vyakula na virutubisho katika mwili. Tuko pamoja?
Mbona kimya hivi? Mnanielewa eh? Niulize swali. Makundi gani muhimu ya chakula ambayo nimeyataja? Nataka ajibu moja dada na nyingine boss mama. Hakuna. Nina zawadi nitatoa. Karibu mama pale. Utufafanulie.
Yes, kuna swali hapa kwa mama. Makundi ya chakula. Karibu.
Asante. Makundi matano uliyoyataja ya chakula, kundi moja umesema jamii ya nyama na jamii ya mikunde. Kundi la pili mizizi na jamii ya, yani mizizi, mihogo, viazi, magimbi.
Sawa kabisa.
Kundi la tatu umesema mboga mboga.
Ndio.
Kundi la nne umesema mboga mboga. Kundi la nne umesema kuna asali, mafuta na ngoja kwanza. Asali, mafuta, kuna moja limenitoka. Sukari.
Safi kabisa. Kundi la mwisho.
Kundi la mwisho protein, vitamins, matunda.
Jamani, pigeni kelele kwa boss mama yake. Ametisha sana mama.
Amepatia?
Amepatia kabisa. Ametaja yote.
I say.
Kwa hiyo huyo mama atapata zawadi kutoka Save the Children. Tutachukua namba yake ya simu, tutawasiliana naye. Na sasa nataka kuuliza swali kwa dada.
Super dada wa kazi.
Ndio.
Uliza swali.
Nataka kumuuliza ni namna gani anamlinda mtoto katika unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
Hapo sasa. Wadada, super dada wa kazi mwenye kuweza kujibu. Msiwaogope mabosi wenu, leo nyie washikaji tu. Mshikaji wako mpe 5 hapo hapo ulipo. Karibu sana.
Namna ya kumlinda mtoto. Kwanza, bosi mama ameniamini kwa nafasi kubwa kuniachia mwanae. Mimi kama nikiwa dada wa kazi, tokea mtoto akiwa ni mdogo, namjua na tabia gani, akiwa na furaha namjua, akiwa ni mgonjwa namjua. Kwa hiyo hata akibadilika kwa namna yoyote nitamjua. Ameanza michezo mibaya. Kwa mfano anatoka nje, amepata toto marafiki, nitamuona tu, nikiweka 200 atabeba, nikiweka 100 atabeba. Kwa hiyo namjua hapa ameshaanza kubadilika. Hata vile vile akianza kuwa na lugha mbaya, hata anaanza kunishimu. Kwani wewe hapa kwenu? Si una babako wewe? Kwa hapa najua moja kwa moja amepata rafiki ambao ni wajeuri. Naanza kumrudisha katika mstari. Naambia sawa, hapa si kwetu. Lakini mama yako ameniamini, unamwona mama yako hapa nyumbani? Mimi ndo mama yako wa pili. Kwa hiyo hivi ninamlinda.
Jamani, hayo makofi hayatoshi kwa dada.
Jamani, makofi mengi kwa super dada wa kazi. Umetosheka? Save the Children.
Mimi nimetosheka, ningetamani sana kuendelea. Na kwa kumalizia ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Nuria Mshare, nafanya kazi na Save the Children kama meneja wa masuala ya advocacy na campaigns, na sikuja peke yangu, nimekuja na wenzangu. Ningependa waweze kusimama na kuwasalimia watu wote pale walipo. Karibuni wote.
Simameni. Naomba makofi na vigeregere kwao Save the Children.
Asante, nashukuruni sana.
Uhondo.
Asante sana. Super dada wa kazi, boss mama, naomba mjipongeze kwa makofi na vigeregere vingi sana. Wakati Save the Children wanaongea, nikawa najaribu kupata picha ya wale wa mama, mabosi mama ambao hawana mahusiano mazuri na madada wa kazi. Kuna watoto wengi sana wanakuwa na tabia za ajabu ajabu, lakini dada wa kazi anakaa kimya. Unakuja kutamaki mtoto anakuja kuharibika ukubwani, wewe mwenyewe unashangaa alianza lini. Hapa ni kwa sababu tu wamama hawana mahusiano mazuri na wale wadada wa kazi. Kwa hiyo jambo kubwa la kujifunza ni kwamba Mnatakiwa wamama muwe karibu sana na wadada wa kazi, kwa karibu mno, ili muweze kuzungumza, kujua kinachoendelea pale nyumbani. Hapa ulipo super boss mama, simama, simama hapo ulipo, simama. Boss mama, wewe ukijigundua wewe ni boss mama, simama. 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 Alafu mbona mmenuna mabosi mama? Kinachoanunisha vipi? Au hamkupenda kutoka na madada wa kazi? Mbona sura zenu zinaelekea kama vile mmekwazika hivi? Mmekwazika? Mmefurahia? Hebu naomba nisikie kelele zenu kidogo. Piga kelele. Huyu ndo boss mama. Asante sana boss mama, super dada wa kazi, wadhamini wote ambao wamesimamia shughuli nzima hii ya boss mama siku ya leo. Asante sana TVE pamoja na EFM, tuko live. Na kwa sasa napenda nimkaribishe mwakilishi wa kwa niaba ya mwenyekiti kutoka pale kwa Mzungu Mbagala, anaitwa Bwana Mcheni Ngweshani. Karibu sana tuweze kupata neno kutoka kwako. Karibu sana.
Salamu alaikum. Wadada, habari zenu? Jamani, kwa jina naitwa Mcheni Ngoshani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa kwa Mzungu Mbagala. Nashukuru sana, nawashukuru sana uongozi wa Uhondo na EFM kwa ujumla kwa kufika kwenye tamasha hili, kwa sababu kuna mashuhuda kama mawili ambao nimewashuhudia kwa madada wa kazi ambao wanaofurahia katika mabosi wao wanakofanya kazi na wale ambao wanaopata tabu kwa mabosi wao. Jambo la kwanza nililishuhudia kwa mwana mama mmoja mwimbaji wa taarabu, singependa kutaja jina lake. Nilishuhudia mama yule alikuja kukodi mziki wangu mimi na Disco Sound kwenye shughuli ya mfanyakazi wake, mtoto wake anaolewa. Alikodi mziki wangu kugharamia ndoa ya mfanyakazi wake, ya mtoto wake, yani niseme mjukuu wake. Na vile vile huyo mfanyakazi wake kaishi naye si chini ya miaka 30. Unaona, kwa hiyo siku ile mimi nilivyokuja nilisisimka sana. Miaka 30 mfanyakazi, alafu bosi wake anaandaa sherehe ya mjukuu wake kuolewa, ina maana inapendeza zaidi. Lakini la pili, nilishuhudia mfanyakazi akipata yani kusafirishwa kama mzigo wa nyanya kutoka Tabora kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Mafia. Mtoto yule alisafirishwa na bosi wake mmoja aliyempokea hapo Ubungo, akamkabidhi mtu tu kwenye daladala pale Mbagala ili aelekee huko Mafia. Kufika maeneo ya Nyamisati, yule mtu aliyokabidhiwa akamtelekeza yule mfanyakazi. Kwa bahati yule binti hana namba ya simu na alikuwa na shilingi 5,000 yake ndiyo iliyomrudisha huko Mbagala kuja kupatafuta pale alipofikia. Lakini kwa bahati mzuri akakutana na mimi mjumbe, akanipa maelekezo yale ambayo tabu alizozipata kwenye safari yake. Nikamchukua, nikawasiliana na mwenyekiti wangu, akanikabidhi, nikakaa naye siku ile. Yule binti akasema, kwa leo kwa sababu ni usiku siwezi kufajua pale nilipofikia, lakini kama nitapata hifadhi ya kulala kesho nitapajua. Basi mimi nikamchukua yule binti kufika naye nyumbani. Mama watoto naye akaingiza wivu wa mapenzi, lakini nashukuru alimpokea. Akalala. Siku ya pili asubuhi tukapata futa ile sehemu aliofikia. Kwa bahati yule ugeni wake hakuweza kufanikiwa ile sehemu. Nikajidhatiti kwenda naye polisi, kituo cha polisi, nikaelezea, polisi wakanikabidhi yule mtoto. Nikakaa naye ndani ya miezi mitatu kumtafuta yule bosi ambaye alimleta huko Dar es Salaam. Kwa bahati nilifanikiwa kumpata yule mama, nikapata ndugu zake wa kule Tabora, wakasikitika sana. Kumbe yule bosi akipigiwa simu na watu wa Tabora Anaambia mtoto yupo, mimi niko Kariakoo dukani kwangu, mtoto yupo anaendelea vizuri. Kumbe asemi ukweli. Basi kwa bahati tulivyopata mawasiliano kule na yule mama, mimi nilivyokutana naye huko Dar es Salaam, ndio ambaye ndio alikuwa mtuhumiwa, lakini tukajenga kitu ambacho cha kumsaidia yule binti. Yule binti alimkataa moja kwa moja, yule mama hamtaki tena. Kwa hiyo alichodai kwamba apewe nauli arudi Tabora au atafutiwe kazi. Kwa hiyo kilichotokea, yule mama kwa sababu yeye ndo alisema alimzatiti kumchukua kule Tabora, akabidi afanyaje? Amrudishie nauli arudi Tabora, atakayemhitaji atamfuata Tabora. Basi mimi nilisafiri naye mpaka kwao, wazazi wao Tabora, yule binti. Nikaenda kule nikakabidhiwa yule mtoto kwa sababu huku tayari alishapata sehemu ya kufanya kazi. Nikarudi naye Dar es Salaam huku. Kwa hiyo yule mtoto huku Dar es Salaam mimi ndo babake, kama babake mzazi. Mama yake yuko Tabora. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka sasa hivi anafanya kazi, sijapata malalamiko yoyote sehemu ambayo aliyokuwepo. Sijapata malalamiko aina yoyote kuhusu yeye. Anafanya kazi vizuri mpaka bosi wake ananisifia. Kwa hiyo nashukuru kwa maendeleo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo naweza kuambia EFM kwa issue hii ambayo waliotoa leo hapa kuionyesha hadharani kwa kupitia wadada wa kazi, yani wajijue kabisa kwamba wanathaminika katika ulimwengu huu. Wanathaminika. Na hili tamasha kama hili mimi ningependa uongozi wa Uhondo wasingeweza kulifanya sehemu kama hii, maana hapa naona kama tumejificha pamoja, inaonekana hewani, lakini lingekuwa kongamano hili likafanyika kwenye viwanja vya mpira hadharani, hili watu wengine ambao wale mabosi wengine wajisikie aibu kwamba wanaona kuna mabosi wengine wametoka na wafanyakazi wao wamekuja kwa sehemu kama hii kusherekea, kuwapa nafasi wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo jamani, mimi sina mengi sana, naomba nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa hiyo na dada zangu mnaofanya kazi kwa mabosi wenu, kuweni watiifu, mtafaidi mengi sana. Kama tumeona hapa kuna dada mpaka Kiingereza anaongea kwa jitihada ya kazi yake na watoto ambao waliokabidhiwa nyumbani. Asante sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, umewakilisha wenyekiti wote kwa sababu ndio sehemu ambayo wadada wengi hukimbilia pindi wanapokuwa wamepatwa na matatizo katika familia ambazo wamekuwa wakizifanyia kazi. Kwa hiyo wamekuwa karibu na wadada na pia familia, ikitokea kitu mnaenda serikali ya mtaa kupeleka malalamiko. Kwa hiyo asante sana. Tunaendelea na ratiba yetu. Naona lile zoezi la burudani mmelipenda eh? La kucheza eh? La kushindana. Sasa baadaye tutashindana wadada. Kuna wadada tutashindana, tutatafuta mshindi. Tuna zawadi nyingi sana. Kama nilivyosema, tuna seti za silver, tuna vyombo, tuna vitenge, tuna kanga na vitu vingi vingi kutoka kwa wadhamini wetu ambao wametuwezesha siku ya leo, wakiwemo Fourth Street Wine, Coca-Cola, Flawless Sanitary Pads na Smiley Baby Diapers. Yani vyote hivyo tutaweza kuzipata siku ya leo kama zawadi. Lakini pia tutaendelea kupata shuhuda mbalimbali kutoka kwa maboss mama na wadada wa kazi, masuper dada wa kazi. Ila niwaambie leo tumefanya tu kama ufunguzi. Tamasha hili litakuja kuendelea kwa sababu moja, kuna changamoto tumekutana nayo. Wamama wengi wameshindwa kuja kwa sababu wengi unakuta wana watoto wadogo. Kwa hiyo ukimwambia atoke na dada wa kazi, watoto wanamwachia nani? Sasa tuje na watoto, tukaona sasa hapa kungejaa nini? Watoto yani sasa wangekuwa wanakimbizana hapa piki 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 piki, tukaona sasa halikuwa lengo. Kwa hiyo tutakuja kukutana sehemu ambayo ina uwanja, tutaweka michezo, watoto wataweza kucheza, tutakuwa na waangalizi ambao wataangalia watoto. Kwa hiyo dada utajiachia, boss mama utajiachia, lakini uweze kuja. Kwa hiyo michezo ya watoto sehemu yao itakuwepo, sisi sehemu yetu, ili tuweze kutimiza lile lengo, wengi waweze kupata message hii hapa. Tuko live TVE, unaweza ukawaambia majirani huko, jamani mtuone. Dada, shoga yako ile nyumba ya pili, mtumie message, mwambie tuko TVE tunaonekana live, akuone unavyosakata sebene hapa. Bosi mama waambie ndugu jamaa marafiki kwamba tuko hapa, tuko live kupitia TVE. Ni siku nzuri ya super dada wa kazi na boss mama. Naomba niwakaribishe NHIF, nimkaribishe dada Tuli Mwakyusa.
Tuje tuzungumze. Leo tunazungumza, tunaburudika na tunajengana, tunapeana maarifa na vile vile tunapeana taarifa ambazo zitaenda kutufanya tuendelee kuwa bora katika ustawi wa familia zetu. Karibu sana.
Habarini za leo. Hongereni wa mama na wadada. Kwa niaba ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwanza kabisa tunatoa shukrani kwa EFM kwa ukaribisho ili tuje tutoe elimu kuhusiana na mfuko huu. Naamini wengi wetu tumeshasikia NHIF, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini inawezekana kuna machache tunaweza tukayaongea na ukayapata leo kwa lengo la kupata ufahamu zaidi. Kama alivyonitambulisha msemaji, mimi naitwa Tuli Mwakyusa, niko ofisi ya NHIF mkoa wa Kinondoni, lakini nimeongozana na wenzangu pale walipo, naomba wasimame wapunge tu. Asante. Nitaeleza tu kwa kifupi, naamini mengine mengi mtayapata pale mtakapofika kwenye ofisi zetu, na nitaacha pia namba ya simu ya huduma kwa wateja. Tuliona kwamba ni vyema tukaja tukatoa elimu kwenye hadhara hii kwa sababu mfuko una package kwa ajili ya watoto, lakini pia kwa ajili ya watu mbalimbali binafsi. Na tuliwalenga, tunajua kabisa kina mama wako na kina dada, lakini kina dada kuna wakati pia huwa wanaumwa. Sisi sote tunafahamu kwamba afya ndio mtaji namba moja. Sisi sote tuko hapa leo kwa sababu tuna afya bora. Bila afya tusingekuwa hapa. Kwa hiyo pamoja na yote boss mama unayomsaidia dada, lakini lazima uzingatie pia afya ya dada ikoje. Kwa hiyo tunawasihi msisite kuwakatia bima ya afya kina dada. Tuna bima za makundi mbalimbali kulingana na umri zipo, mnaweza mkawakatia na wakaweza kuwa na uhakika wa huduma za matibabu. Karibuni sana. Kwa hapa Dar es Salaam tuna ofisi tatu, mikoa mitatu ya kikazi kwa maana ya Ilala, Temeke na Kinondoni. Lakini pia tuna namba ya simu ya huduma kwa wateja ambayo ni 0800 11 00 63. Namba hii unaweza ukapiga, haulipii chochote, ni bure, ukauliza maswali yoyote kuhusiana na mfuko na ukapewa maelekezo. Sambamba na bima ambazo tunaweza tukawakatia kina dada, tuna bima pia kwa ajili ya watoto. Watoto wote ambao wana umri chini ya miaka 18. Naamini kina mama wengi walioko hapa wengi wana watoto na wengine unakuta si waajiriwa, basi wanaweza wakatumia fursa hii kupata elimu ya watoto. Unamkatia mtoto kwa shilingi 50,400, anagharamiwa huduma ya matibabu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunawakaribisha sana NHIF. Tunapatikana ofisi zote nchi nzima, ofisi zipo. Karibuni sana na tuko tayari kuwahudumia. Tukumbuke tu kwamba afya ni mtaji namba moja. Asanteni sana.
Mambo ni mazuri jamani, tunaendelea kufurahi, si ndio? Naambiwa huko kamati ya chakula misosi inaikwa sawa, manake sije mkaona mbona tuko hatuelewi, yani misosi lazima, yani lazima tule, lakini kwa sasa tunywe. Vinywaji vimejaa hapa, Coca-Cola ametuwezesha vizuri, lakini kama ambavyo Dina Marios ameongea hapa, tuna wadhamini wengi na watakuja kutoa zawadi. Naambiwa kutoka kule Lay Juries kuna silver kabisa zimekwenda shule na gramu zake. Kuna dada wa kazi hapa watatoka na madini, bila kusahau tuna blender, tuna dinner set kutoka Lay Home Hotel Appliances. Kwa hiyo hapa raha tupu, yaani uondoke hivi hivi, utakula, utakunywa na utarudi na zawadi nyumbani. Bosi mama hoye, super dada wa kazi hoye. Yeah, mimi naamini tunajifunza mengi kutokana na shuhuda mbalimbali ambazo zinaendelea kutolewa hapa ama zile elimu ambazo zinatolewa hapa. Tumeona NHIF wametoka hapa, na hii ni muhimu sana kuzingatia kwamba huyo unakaa naye nyumbani kwako, jukumu la matibabu lipo juu yako.
Maana mwingine kwa sababu unamlipa tu mshahara unamwambia hapana, akiumwa ni yeye, hapana. Akiumwa ni jukumu lako. Tumeelewana?
Boss Mama.